Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, langu umzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo na freshi, mambo na balabala kama kawaida. Niko hapa kuletea habari ya moto kwelikweli, na hii ni habari ambayo inatoka upande ule wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide katika nchi ile ya Marekani. Bwana, siku ya leo kuna jambo zito kwelikweli, siku ya Ijumaa tulivu kwelikweli, basi kuna jambo zito kwelikweli upande ule wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang katika nchi ile ya Marekani. Bado tuungane mwanzo hadi mwisho ili kujua zaidi kiundani zaidi juu ya habari hii, na pia vile vile kuna jambo gani kati ya upande ule wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide. Bwana, pia vile nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kama bado hujajiunga na sisi, hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza alama nyekundu hapo na subscribe na kutana on ya kengele inatokea hapo mbele, tufanya wewe karibu na sisi na sisi karibu na wewe, na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ya moto na ni habari ambayo inatoka upande ule wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide katika nchi ile ya Marekani. Nikumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba Harmonize alienda nchini Marekani kwa ajili ya vitu viwili tu, kwa ajili ya kumaliza albamu yake ile ya High School na kwa ajili ya kufanya albamu yake na kwa ajili ya kufanya ile tour yake ya Harmonize Tour katika nchi ile ya Marekani. Sasa jambo la kumalizia albamu yake limeweza kuisha vizuri kweli kweli na kuachia albamu yake hiyo siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 11 mwaka 2021, lakini jambo hili la kumalizia tour yake ile ya Harmonize Tour bado lipo hewani na bado lipo katika mlolongo mzuri kweli kweli katika nchi ile ya Marekani. Sasa tunawaza kabisa kwamba siku hii ya leo amefanya kitu cha tofauti kabisa katika mitandao ya kijamii. Imeweza kuonyesha wazi kabisa siku hii ya leo Harmonize kama Harmonize, timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide katika nchi ile Marekani wataachia video mpya kabisa ile ya Outside katika albamu yake ile ya High School. Bwana, nitakusomea comment ambazo watu wengi wamekuwa wakituma mbalimbali kukionyesha wazi kabisa wao kama wao mashabiki wa Harmonize wanapendelea nyimbo gani ambayo Harmonize hiyo ya kwanza katika albamu yake kufanyiwa video katika albamu yake ile nzima kabisa ya High School. Bwana, mashabiki wengi wamekuwa wakisema kwamba nyimbo ya kwanza kufanyiwa video basi iwe ile ya Outside ambayo ipo nyimbo ya pili katika albamu yake nzima ile ya High School. Sasa mashabiki wamesema hivyo, hivyo basi yeye kama yeye na Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang wameweza kuafiki hilo swala na kusema kwamba atafuata mawazo ya mashabiki, na siku ya leo ameweza kutengeneza nyimbo mpya kabisa na video mpya kabisa kuhusu ile nyimbo ya Outside katika albamu yake ile nzima ya High School. Hivyo basi video ya kwanza kabisa kuachiwa katika albamu ile ya High School itakuwa nyimbo ile ya Outside ambayo itakuwa video yake itaachiwa leo siku tarehe 12 mwezi huu wa 11 mwaka 2021 mida ya saa 4 kamili katika mtandao ule wa YouTube. Hivyo basi ikifika mida saa 4 kamili upite katika mtandao ule wa YouTube katika page ile ya Harmonize utaweza kuona nyimbo mpya kabisa na video mpya kabisa hii ya Outside katika mtandao ule wa YouTube, na pia vile vile katika mitandao mingine ya tofauti tofauti kama Apple Music, Audiomack na mitandao mingine. Basi nyimbo hii itakuwa ikiachiwa huko rasmi kabisa siku hii ya tarehe 12 mwezi huu wa 11 mwaka 2021 mida ya saa 4 kamili. Lakini katika mtandao wa YouTube itawekwa hiyo mida ya saa 4 kamili katika mtandao huo wa YouTube. Bwana Harmonize amezidi kusikiliza mawazo ya mashabiki na amezidi kufuatilia mawazo ya mashabiki wake kuona uwazi kabisa kwamba yeye kama yeye anapenda mashabiki wake na kufanya kitu ambacho kinawavutia mashabiki wake kwa hali ya juu kabisa katika muziki wake huu wa Bongo Flava. Ukiangalia kwa makini utakugundua kwamba kuna nyimbo nyingi sana, hivyo basi mashabiki wa Harmonize wamependelea kwamba nyimbo ya Outside ndio hiyo nyimbo ya kwanza kufanywa video katika albamu hiyo ya Harmonize ambayo ni High School. Lakini tukiangalia kwa makini tutagundua kwamba nyimbo hiyo ina takribani vitongoji vitatu ambavyo katika nchi ya Marekani ambapo nyimbo hiyo imefanyiwa. Kuna mji wa Miami City, New York City na Dallas City, ambao mji ambao yupo sasa hivi Harmonize ataenda kufanya show siku ile ya kesho katika mji huo huo wa Dallas City. Sasa ukiangalia kwa makini utagundua kwamba ndani humo kuna watoto wa kike wengi na kuna maadhi mazuri kweli kweli ya mziki wa Bongo Flava. Hivyo basi ndani humo kuna maadhi ya klabu, kuna maadhi ya bichi na kuna maadhi kabisa ya sehemu ya wazi kabisa, ikionyesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye Harmonize amechagua maadhi matatu katika nyimbo hiyo ya Outside na nyimbo na video hiyo ya Outside, maadhi ya bichi, maadhi ya klabu na maadhi ya kawaida ya kuonyesha mazingira ya watu husika katika nyimbo hiyo ya Outside. Bwana, nyimbo ya Outside inazungumzia yeye kama Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide wapo nchi tofauti na Tanzania, hiyo ndio maana ya Outside. Hivyo basi wao kama wao Harmonize, ndio maana nyimbo hiyo imekuwa ya kwanza kufanyiwa video katika nchi hiyo Marekani, ukizingatia kwamba wao kama wao wapo nje ya nchi ya Tanzania, ndio maana wapo outside katika nchi yao hiyo ya Tanzania.
Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika nchi hiyo ya Marekani, na watu wengi wamekuwa wakishangaa kuona video ya Harmonize kwa kionjo tu imekuwa ni bora katika mwaka huu. Ile bwana, nitapita upite katika akaunti ile ya Instagram ya Harmonize utaweza kuona kionjo kidogo cha nyimbo hiyo ya OUTSIDE video katika upande ule wa Instagram wa page ile ya Harmonize. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na nitakuwekea kipande kidogo cha video hiyo uweze kuona hapo mbele jinsi mambo yalivyokuwa moto kweli kweli katika video hiyo ya OUTSIDE. Ukiangalia kwa makini utagundua kwamba humu ndani watu wengi ni Waingereza, yani watu wengi ni wazungu na sio wa Afrika. Hivyo basi Harmonize ametumia hela nyingi kweli kweli kufanya video hii katika nchi ya Marekani, katika mji ule wa Dallas City, New York City na Miami City. Hivyo basi ametumia hela nyingi kweli kweli kuandaa video hii ya OUTSIDE katika nchi ile ya Marekani, ukizingatia kwamba madirector wote wapo katika nchi ile Marekani. Vitu ambavyo vimetumika ni vitu vipo katika nchi ile ya Marekani, hakuna kitu ambacho hata kimoja kimetumika kutoka upande huu wa Tanzania ama kutoka Afrika nzima kwa ujumla. Bwana Harmonize anazidi kuonyesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye muziki wake unafika mbali na anazidi kufanya mambo makubwa katika swala hili la muziki na burudani kwa ujumla. Bwana, sishika muda kabisa, tujue kwamba saa 4 kamili ndipo atapaachia ngoma yake hiyo mpya kabisa ya OUTSIDE katika video na katika upande ule wa YouTube. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, ukizingatia Harmonize ndiye mwanamuziki bora ndani ya mwaka huu na ndiye anafanya albamu bora ndani ya mwaka huu 2021, ukizingatia katika mitandao yote ya kijamii, basi albamu yake ndiyo inakimbiza katika mitandao hiyo ya kijamii, Apple Music Tanzania, Boomplay, Audiomack na mitandao mingine. Basi yeye imekuwa ni bora kweli kweli katika mitandao hiyo ya kijamii, ukizingatia albamu yake hiyo ya High School inazidi kufanya mauzo makubwa kweli kweli, na ukizingatia albamu zote za hapa Bongo Dar es Salaam Tanzania haziwezi kufikia mauzo yake ndani ya mwaka huu na ndani ya miezi hii michache, ukizingatia hiyo albamu imetoka tarehe 5 mwezi huu wa 11 mwaka huu 2021. Bwana Harmonize anazidi kufanya mambo ya ajabu katika swala la muziki na anazidi kuonyesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye ni mtu hatari katika swala la muziki wa Bongo Flava na burudani kwa ujumla. Ukiangalia kwa makini zaidi utagundua kwamba Harmonize anafanya mziki katika level za international. Pia vile vile hata nchini Marekani kuna watu wengi wamekuwa wakimsupport mara kwa mara, ndio maana akipata show tofauti tofauti katika nchi ya Marekani na bara nzima kwa ujumla. Nimekuletea show kama 4 hivi ambazo Harmonize amezipata siku ya leo, na pia tunafahamu kwamba siku ya tarehe 26 mwezi wa 11 ataenda Dubai, siku ya tarehe 4 mwezi wa 12 ataenda nchini Kenya katika tour zake hizo ambazo amekuwa akizipata katika nchi ile ya Marekani. Bwana Madili amekuwa akiongezana mwanzo mwisho katika upande ule wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide katika nchi ile ya Marekani. Bwana, mimi sina mengi ya kuongea, hakikisha una like na share na usisahau na alama nyekundu hapo subscribe. Langu jina naitwa Chapo, next time tutakutana. Peace, bye bye, I'm out.